Songea. Waandaaji wa mashindano mbalimbali ya riadha hapa Tanzania wamekutana na Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania RT Anthony Mtaka kuzungumzia changamoto mbalimbali zinazowakabili waandaaji pamoja na wadau wa mchezo wa riadha.
Ambacho kimeongozwa na Mtaka mwenyewe imezungumzia mambo mbalimbali ikiwepo kuangalia ada ya ushiriki wa mashindano anayoyaandaa, ambapo imeonekana ada hiyo kuwa ni kubwa, ambapo imefikia hadi milioni 10, jambo ambao wadau wa riadha ambao huandaa matamasha wameona ni vyema RT kujitathmini upya.
Tunaahidi na tunaapa, labda sijui itokee nini, tunataka, tumesema ni zamu yetu na tunamaanisha kweli ni zamu yetu. Safari hii kitaeleweka tu mpaka tusikie wimbo wa taifa kwenye Olympic.
Kama waandaaji, ni kweli kumekuwa na mwamko wa watu kuamka kwanza kuandaa mashindano mbalimbali, lakini je, majukumu ya Riadha Tanzania yanakuwa yako wapi? Mipaka yao inaishia vipi? Inakuwaje uratibu?
Naye Rais wa RT Anthony Mtaka amesema kuwa kwa kiwango hicho mashindano hayo yatakuwa na ubora kwa kuwa waandaaji watapata wasaa mzuri wa kuandaa vyema mashindano ya riadha.
Lazima ujue, kwa sababu kuna mtu yuko nje anajua Tanzania wanakuja tu wakati wa Dar Rotary. Na si brand Dar Rotary, kila mtu anajua Dar Rotary. Sasa mtu anakuja Dar Rotary amesajili mbio. Kuna mtu yuko nje anajua tu kwamba siku fulani nakuja kwenye Kili Effort au Kili Marathon. Kalenda itakuwepo hata mtu akikugugu.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.